Karibu mtazamaji wa Global TV katika habari na matukio mkoa wa Ruvuma. Jamii imetakiwa kuunga mkono jitihada za kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na utunzaji wa mazingira zinazofanywa na taasisi zisizo za kiserikali ili kujenga jamii isiyo na ukatili wa kijinsia na yenye mazingira bora na endelevu. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga Vijijini, Andrew Mbunda, wakati wa uzinduzi wa kampeni ya DUSTBIN CHALLENGE iliyoratibiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya CHAGAE katika kata ya Mpapa, kijiji cha Kitumbi, ambapo wamesema utunzaji wa mazingira na kupinga ukatili ni jukumu la jamii yote.
Jukumu la kulinda haki za watoto hawa ni la kwetu sisi sote. Sio jukumu la CHAGAE peke yake, sio jukumu la wazazi, sio jukumu la walimu, ni jukumu letu sote. Vitendo hivi vimekithiri kwa kasi. Kuna matukio ya watoto kulawitiwa, kuna tukio ya watoto kunajisiwa na mambo mengine mengi machafu machafu. Mimi nitumie nafasi hii kusisitiza sana wazazi, walezi na sisi wote tujue kwamba jukumu hili la kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unatoweka katika jamii yetu, tujue wote kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu, sisi tulioko hapa na wale wengine ambao hawako hapa.
Kwa upande wake, mratibu wa miradi wa taasisi ya CHAGAE Witness Mumba amesema taasisi hiyo imefanikiwa kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira pamoja na kupanda miti wilayani Mbinga.
Tumefanikiwa kutoa elimu ya upingaji wa vitendo vya ukatili wa kijinsia wakati wa siku 16 za kupinga ukatili katika shule za msingi na sekondari. Kupanda miti kwenye shule za sekondari za Kiamili na Mkinga pamoja na shule ya msingi Matogolo. Pia tumefanikiwa kufanya kazi na asasi mbalimbali za kiraia ikiwemo asasi za kiraia kama mtandao wa kupinga ukatili wa SMAUJATA katika kupinga ukatili wa kijinsia. Tumefanikiwa kugawa vihifadhi taka ngumu dustbin kwa shule mbili za msingi Matogolo pamoja na Kipapa ambao tutafanya zoezi hilo siku ya leo.
Crispin Haonza ni afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira halmashauri ya Mbinga Vijijini, amewataka wanafunzi kujenga tabia ya uhifadhi wa miti huku akitoa wito kwa kuifikisha elimu hiyo kwa wazazi.
Kila mwanafunzi awe na uchungu na miti ambayo tumeipanda, na tunatamani zaidi kila mtu awe na mti ambao atakuwa anausimamia, atasema kabisa huu ni mti wangu. Lakini elimu hii hapa isiishie kwetu shule, iende mpaka kwa wazazi nyumbani. Kwa sasa tunaendeleza kampeni ya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Nashukuru mtendaji kata wa Kipapa ni mdau wetu mzuri, ameshatuainishia jumuiya ya watumia maji iliyokuwepo hapa Kipapa. Kwa hiyo na wazazi nyumbani mkawahimize wale wanaolima kwenye vyanzo vya maji, kutakuwa na miche ya vyanzo vya maji inagawiwa. Miche hiyo hapo itatusaidia pia kuhifadhi vyanzo vyetu.
Hapa wanufaika wa DUSTBIN CHALLENGE halmashauri ya Mbinga Vijijini wanatoa shukurani kwa CHAGAE.
Rofina Joseph Ndunguru, mwalimu mkuu shule ya msingi Kitumbi. Tunashukuru taasisi ya CHAGAE kwa kuja kututembelea, kwa sababu shule zipo nyingi nazo nyingi zina vigezo, lakini kwa kuamua kuja shuleni kwetu, kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, kwa sababu tumepata elimu jinsi ya utunzaji wa mazingira, wametupandia hiyo miti, tumepata dustbin hizo itasaidia kutunzia takataka, na pia wametoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia, namna ya kuondoa. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ujio wao.
Kwa majina naitwa Magdalena Dennis Nchimbi, nimetokea sekondari ya Kipapa. Kwa kushukuru kwa kutuletea dustbin, nashukuru kwa kuwa shule ya msingi Kitumbi ilikuwa inasambaza sana magonjwa kwa wanafunzi. Kwa sasa watakuwa hawana magonjwa tena. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutuletea dustbin.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.